Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Anasa kuu hizo mbili ambazo mimi nataka niziache. Unajua ipi ya kwanza mapema?
Uzinzi.
Ai tata, mule mule. Cha kwanza kabisa ambacho mimi nataka niache ni ngono. Ngono. Ngono mimi sio mzinzi, maana mimi na demu huyo mmoja. Ila sasa ai, mtoto wa watu ni anaona kazi, anaona tabu. Ha? Shida tu ameiokota. So nataka niachane na ngono kabisa. Cha pili ni kula. Kuna watu ni walafi. Ah! Kwa siku mtu anakula misosi sita, ndio mimi sasa. Eh? Mimi nakula hata mara nane kwa siku. Hiyo tabia nataka niache. Kwa sababu kama nakula 40,000 kwa siku, maana yake kwa mwezi ni kama vile kwenye laki 6 hivi. Kama nitapunguza ni ile 20,000 tu, 20,000 tu kwa siku. Kwa hiyo hiyo 20,000 nyingine nataka nitunze. 600,000 maana yake ndani ya mwezi mmoja nanunua shamba hilo zima, heka nzima, heka. Achana karobo heka, unaenda kununua viatu 20 gani? Eh? Ndio nunua mashamba huko, waonesha ng'ombe wanakula hapo, wanafuga. Safi kabisa. Eh? Ndio chukua shamba huko. Safi kabisa ufuge. Eh? Eh? Ona pori hiyo. Eh bana, shamba huko. Ndio chukua shamba huko. Eh? Bwana, nilikuwa na mwanangu kipindi fulani ile 2023. Yule mwanangu akawa ananunua ng'ombe. Kwanza 2022 wakati tunamaliza chuo, yule mshikaji akawa ananunua ng'ombe bwana. Anunua ng'ombe, fanya kazi, alikuwa analipwa kama 500,000 tu kwa mwezi. Oa! Hey. Alinunua ng'ombe pale 2024, 25 akasema mimi naenda Kariakoo, kwa hiyo hizi ng'ombe nauza. Akauza kama milioni 10, ya kama milioni 10 20. Sasa ile mwana juzi naenda kumtembelea pale wapi Msimbazi B, alafu kuna jengo fulani hivi hapa lina mabati mabati, ili jengo linalofuata anauza viatu pale mwanangu kwa jumla. Oa, vijana kama hao watatu wanauza kwenye duka moja. Mshikaji sasa wakati ndo ile ananiambia kwamba nimsubirie pale dukani, ile anatokea hivi. Ah, mwanangu sikuamini kama ndo mshikaji mwenyewe. Kwanza ile vanguard yenyewe aliyokuja nayo ilikuwa ni kali mwanangu. Oa. Oa, ule unyama ile tairi aliyotoka nalo pale. Ai, cha, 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 cha. Mwanangu, uwekezaji unawekeza polepole. Wewe unalipwa 500,000, unalipwa 700,000, unalipwa milioni, utawekeza nini mdogo wangu? Utawekeza nini hapa town bosi? Utawekeza nini? Zingatia, maanake lazima uwe na vitu vya kuweka, unaweka kwenye mashamba ili unapokuja sasa kuuza kwa pamoja ndio unapata ule mtaji milioni 30, milioni 40. Uweze ukapata milioni 40 wakati unalipwa 500,000, hadi unakufa utalipwa hiyo 500,000. Ila ukatenga 200,000, 200,000 mwezi unaofuata unakuja unanunua shamba eka moja, eka mbili. Ndani ya mwaka manake una eka 10, hata kama unalipwa laki tano tano. Oho. Mwanangu, hakikisha kama wewe unalipwa chini ya milioni, kama unalipwa chini ya milioni, usinunue kiwanja cha milioni 4, njoo ununue eka milioni 4 ile ni eka 8 unazipaza huko eka 8 milioni 4 ile. Wewe unapata chini ya milioni, eh? Chini ya milioni unataka ununue kiwanja kweli? Eh? Acha hayo mambo, mishahara midogo inawekezwa kwa akili, inawekeza kwa akili, unakuja kununua mashamba huko. Unawekeza polepole kwenye mashamba, unachukua eka zako sasa, ukija kuziuza heka 70 au heka 20 unakuja kuziuza kwa pamoja, ndio unapata hela ile milioni 30, milioni 40, milioni 80 au milioni 100, eh? Eh bwana, kata hapo, kata hapo.